Karibuni ndugu wadau katika chaneli yangu ya Mswahili Bongo, chaneli ambayo inajikita katika kutoa fursa au elimu ya namna gani wewe kama Mtanzania, kama Mkenya, East Africa, nchi yoyote ya East Africa, ni namna gani unaweza ukapata ukazi wa kudumu katika nchi ya Marekani. Hivyo basi, nataka niwafahamishe kwamba nchi ya Marekani ina programu inayoitwa Green Card Lottery au kwa jina lingine inaitwa Diversity Visa Lottery au program. Programu hii ilianzishwa na serikali ya Marekani kupitia au kwa lengo la kuwapa ukazi wa kudumu na fursa ya kufanya kazi nchini Marekani raia kutoka mataifa mbalimbali ya ulimwengu. Sasa basi, hii programu ilianzishwa kwa lengo lipi? Au hii bahati nasibu ilianzishwa kwa lengo lipi? Mwaka 1990 Marekani ilianzisha programu hii ya Green Card Lottery au Diversity Visa Lottery kupitia sheria yake ya uhamiaji ya mwaka 1990 ambayo ilipitishwa na bunge la Marekani na baadaye ikasainiwa na Rais George Bush. George Bush yule baba ndo alisaini hii sheria. Lakini programu hii inasimamiwa na idara ya serikali. Idara hii ya serikali inaitwa Department of State, idara ya serikali ya Marekani, ya nchi ya Marekani. Na Department of State au idara ya serikali ya Marekani inasimamia programu hii chini ya sheria ya uhamiaji na uraia, yani Immigration and Nationality Act, chini ya sheria ya uhamiaji na uraia. Sasa hii program au hii Diversity Visa Lottery ni kwamba serikali ya Marekani kila mwaka inatoa visa 55,000 kwa raia wa nchi tofauti za ulimwenguni ili kwenda kuishi Marekani kama mkazi wa kudumu na kupata fursa ya kufanya kazi Marekani. Hivyo basi, ni namna gani unaweza ukaipata fursa hii au ni namna gani unaweza ukaomba nafasi hiyo ili na wewe ukaende kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani na kupata wajibu wa kupata fursa ya kufanya kazi na kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Endelea kuwa na mimi katika chaneli hii ili nikuletee video za kama hizi za kukufahamisha namna gani unafanya application katika hiyo program. Ni lini application hiyo hufanyika, ni vigezo gani unatakiwa uwe navyo ili uweze kufanya application hiyo. Je, ni nchi gani iko eligible au tunasema ni stahiki katika kufanya raia wake wa hiyo nchi kufanya application katika hiyo program. Lakini pia ni vitu vingi tutakujuza. Je, kuna gharama za kufanya, kuna gharama zozote zinazohusika katika kufanya application ya programu hii? Basi endelea kuwa na mimi katika chaneli hii. Video inayokuja nitaelezea ni namna gani unafanya application, ni namna gani application hii inaanza, ni raia wa nchi gani wenye wako eligible katika kufanya ku apply katika hii program na vingine vingi. Lakini kama una swali, una maoni, utaniachia chini hapo kwenye comment. Lakini bila kusahau subscribe hii channel yangu ili uendelee kupata fursa za kujifunza zaidi zaidi na kujua fursa gani zinazopatikana au ni fursa gani nchi ya Marekani inazitoa kwa raia wa duniani kwenda kuishi katika nchi ile. Asante sana,